Ashmina! Ashmina, mke wangu. Muda huu tunazidi kuchelewa mpaka saizi chai bado. Nimekaa kwenye chupa, chupa iko tupu kabisa, haina chai na nini hapo. Wewe unauweka tu mpaka saizi.
Mbona una mikono?
Unasemaje?
Nakwambia, kwani wewe una mikono?
Mke wangu. Hizo dharau zimeanza lini?
Yaani mimi ninavyokuambia, ofisini kule wateja wamejaa. Wananisubiri mimi. Muda wa kupika chai sina, mume wangu, naomba unielewe. Au unatafuta sifa au unatafuta viewers? Maana sikuelewi kwa sababu muda uliopoteza hapo tangu ulipokaa naona ungekuwa ushaenda kubandika chai.
Kumbuka unaongea na mume.
Natambua kama ni mume, lakini ndo sina, utanisamehe kwa taarifa yako.
Unaongea nini wewe? Sikiliza nikwambie. Usinipande kichwani. Usinipande kichwani kabisa yani. Sikiza nikwambie, mimi ni mume na nataka nihudumiwe kama mume.
Kubandika chai tu hapo na bwata, ah bwana niache. Mimi ndo naondoka hivi. Yaani kubandika chai na kama mtu akumtuma mtafunia una, mimi nitakwambia mtoto wa Masai kwamba kununulie, mimi sina muda huu.
Ashmina, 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 Ashmina. Kidogo Juu, mtoto wa mjini. Kwenye kona ya mtaa kuna dada simami, anaamka na alfajiri, anawasha taa saluni. Mikono yake ni baraka, kisu, kanga na hena. Wateja wanamuita mama, lakini bado ni binti.